Hizi ni nyakati za mwisho sana, tunaishi siku za mwisho ambazo kila mmoja wetu anapaswa kufahamu unabii unavyotimia pole pole. Itakuwa ni hasara ikiwa utakuwa Mkristo lakini ufahamu unabii unavyoenda. Dunia tuliyonayo sasa inapelekwa na unabii. Vile unabii ulivyotabiri ndivyo dunia inavyokwenda. Hatuendi ili mradi tunaenda labda kisiasa. Hapana, tunaongozwa na neno la Mungu. Unabii wa Biblia unatimia. Basi leo kipekee sana natamani kila mmoja ajue jambo hili ambalo nataka kila mtu ajue. Somo letu tumelipata kichwa chake, tazama ng'ombe wekundu kwa ajili ya sadaka. Tazama ng'ombe wekundu kwa ajili ya sadaka. Hicho ndicho kichwa cha somo letu siku hii nzuri ya leo. Naomba share na kwa mwingine mwambie asikilize somo hili, ni muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Rafiki zangu, nabii wa neno la Mungu unatimia polepole, na sasa ule mwisho unakaribia. Mungu alimwambia Musa mtumishi wake katika Hesabu mlango wa 19 mstari wa kwanza na kuendelea mbele, akamwambia Musa, utawaambia wana wa Israeli maneno haya, watamchukua kondoo, watamchukua ng'ombe ndama aliyenona mwekundu, asiye na ila, asiye na doa, asiye na kipaku, asiye na tatizo lolote. Watamtoa huyo sadaka, watamteketeza kwa moto, na majivu yake watayachukua na kuyanuiza kwa ajili ya kutakasa dhambi yao. Sasa kaka zangu, dada zangu, kwa wale ambao wanaangalia katika video ya Isaya Kapagi TV, mwanzo kabisa nimekuonyesha ng'ombe hao live wanatembea, unawaona. Lengo langu nataka nikuletee unabii mzito huu ambao unatimia sasa kwa haraka. Wapendwa, katika unabii kuna hekalu la tatu ambalo linatakiwa kujengwa Israeli, Yerusalemu, mahali palipokuwa na hekalu la kwanza. Na hekalu hilo linapokwenda kujengwa linaitwa ni hekalu la tatu. Hilo ndilo hekalu atakapokaa Bwana wetu Yesu Kristo. Wote tulifundishwa kuomba, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Ili neno ufalme wako uje lina maana Mungu aje kutawala duniani. Sasa ule unabii wa Yesu kuja kutawala dunia miaka 1000 unakwenda kutimia muda mfupi sana ujao. Utatimia kwa namna ipi? Utatimia kwa Wayahudi kumjengea Mungu hekalu la tatu. Watakapojenga hekalu la tatu, hapo ndipo Yesu Mungu wa dunia hii atakaa hapo, Mungu katika mwili akitawala dunia nzima miaka 1000. Sasa tuangalie historia kidogo. Mwaka 957 Suleimani alijenga hekalu mahali hapa ambako panatakiwa pajengwe hekalu leo. Lakini mwaka 587 mfalme Nebukadneza alilibomoa lile hekalu, aliondoka na kila kitu, vyombo vyote vitakatifu, vyombo vyote vilikuwa vinatumika katika ibada, Nebukadneza na jeshi lake waliondoka navyo, na lile sanduku la Bwana nalo liliondolewa. Kwa hiyo tangu hapo Wayahudi walikuwa hawana mahali pa kumwabudu Mungu tena. Miaka ilipita tena, mwaka 539 tena mfalme Herode Mkuu akaujenga tena hekalu, akalijenga kwa upako ule ule kama alilolijenga Suleiman. Mfalme Titus Mrumi huyu, Kaisari huyu, alilivunja mwaka wa 70 hekalu ambalo alilijenga mfalme Herode, na Yesu alipozaliwa alisali humo. Lakini unakumbuka siku moja wanafunzi wakamwambia kwa habari ya hekalu, akawaambia jiwe halitasalia juu ya jiwe jingine. Alikuwa anawatabiria kwamba muda mfupi ujao hekalu hili nalo linakwenda kuvunjwa. Mwaka wa 70 BK baada ya Yesu Kristo, mfalme Titus Kaisari huyu alilivunja lile hekalu alilokuwa anasali Yesu, lilivunjwa lote, liliharibiwa lote. Mpaka hivi tunavyoongea wapendwa, labda nikudadavuzie kidogo kwa nini lilivunjwa tena wakati Yesu amekuja na amesali hapo. Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, lakini walimkataa. Sasa akasema wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wake Mungu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba badala ya Mungu kukaa pale Yerusalemu tu, sasa livunjwe hekalu, watu badala ya kuabudu katika lile hekalu. Akakutana na mwanamke kwenye kisima, akamwambia unipe maji ninywe. Mwanamke baadaye katika mazungumzo akasema, ndiyo baba zetu ametuambia tutamwabudu Mungu katika mlima ule kule, yani Yerusalemu. Yesu akamjibu, Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Saa yaja ambapo maabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Alikuwa anazungumza sasa kwamba baada ya mimi Yesu kuvunjwa, kufa, siku ya tatu nitafufuka. Baada ya hapo sitakaa Yerusalemu tu, sitakaa kwa Wayahudi tu. Kila atakayeliitia jina langu ataokoka. Kila atakayeniabudu katika roho na kweli ataokoka. Kweli ndiyo maana lilivunjwa lile hekalu na Titus, lilijengwa sasa hekalu lingine jipya ndani ya mioyo yetu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo kuvunjwa kwa lile hekalu na Titus alitufungulia mlango, alituonyesha njia ya kwamba Mungu sasa anasema, Wakorintho wa kwanza 3:16, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu, na mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu huyo katika jina la Yesu. Sema amina. Wakristo ni lazima tujue na tuamini, maana Yesu anarudi. Lazima ujue lilivunjwa hekalu Yerusalemu, limejengwa hekalu ndani ya mioyo yetu. Baada ya hekalu kujengwa ndani ya mioyo yetu, yeyote anayelichezea hekalu ndani ya moyo wako wewe uliokoka, Mungu atamvunja yeye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope majaribu, usiogope vita. Shetani akiinuka kutaka kupambana na wewe, Mungu amesema atamharibu yeye. Kwa nini? Kwa kuwa sisi ni hekalu la Mungu. Mungu yuko ndani yetu, Yesu yuko ndani yetu, Roho yuko ndani yetu. Sasa wapendwa wangu, wasikilizaji wangu, pale palipokuwa pamejengwa na Sulemani, palipojengwa na Herode, palipochaguliwa na Mungu kwamba hapa ndipo patakapojengwa hekalu la Mungu, ndugu zangu, mahali pale saa hizi pamejengwa chukizo la uharibifu, pamejengwa msikiti wa Al-Aqsa pale pale kwenye jiwe lile lile ambalo Yakobo alipolala usiku akaweka jiwe juu ya jiwe akaegamia namna hii. Lile jiwe palikuwa ndiyo mlango wa Mungu. Alipokuwa anakuja katika bustani ya Edeni, Mungu alikuwa anashukia pale, ndilo lango la Mungu. Ndiyo maana Yakobo alipolala usiku akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hili ni lango la Mungu. Akamuona Bwana. Yakobo akamuona Bwana. Yakobo akasema kuanzia sasa hapa pataitwa Betheli, yani nyumba ya Mungu. Beth, nyumba, Eli ya Mungu. Sasa baada ya mahekalu mawili kuvunjwa, chukizo la uharibifu limejengwa pale. Wamejenga chukizo la uharibifu. Kwa wale ambao wanaangalia Isaya Kapagi TV, nitakuonyesha uone hilo lijengo lililojengwa, msikiti umejengwa mkubwa sana, na wenzetu wanasema ni patakatifu pao. Na ndugu zangu wapendwa, pale ni Mungu aliruhusu pavunjwe pajengwe msikiti ili Mungu aondoke Israeli, Yerusalemu, aje kwa mataifa yote duniani. Tunaye sasa kwa jina la Yesu, tunaye sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nisikilize rafiki zangu wapendwa wazuri mnaofuatilia mahubiri haya, ni mahubiri muhimu sana siku hizi za mwisho. Sasa Yesu anakwenda kurudi. Yesu anakwenda kurudi, anakuja atawale tena dunia miaka 1000. Sasa mahali anakapokwenda kukaa ni hapo Yerusalemu, ni hapo kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Sasa lazima msikiti huo uvunjwe, lazima uvunjwe kwa sababu umejengwa mahali ambapo sio mahali pake. Ule mwaka wa 70 baada ya Tito kuvunja lile hekalu, Waisraeli walitoka nje ya Israeli, walienda nje ya nchi, mbali sana, Ulaya, Marekani, manchi mengi duniani. Ndio nakumbuka miaka ile ya nyuma waliuawa Wayahudi wengi sana, Adolf Hitler. Unaona, baada ya kutawanyika, walipotoka baada ya hekalu kuvunjwa mara ya pili. Sasa ikapita miaka 1900. Baada ya kupita miaka 1900, Waisraeli ndio wakarudi katika taifa lao, likazaliwa taifa jipya tarehe ile 14 mwezi wa 5 mwaka 1948. Taifa jipya likazaliwa tena, taifa lililokuwa limeparanganyika, limetawanyika, limeondoka. Na ndiyo maana wenzetu walijimilikisha lile eneo wakijua kwamba Wayahudi hawapo tena miaka 1900. Ndio maana wanasema ni mali ya kwao mpaka sasa, lakini hawajui ya kwamba lile ni eneo la mfalme mkuu, ni mahali Pa Mungu, ni mahali bustani ya Edeni ilikuwepo, ni mahali ambapo Adamu na Eva walikuwa wanakaa na mke wake Eva, ni mahali ambapo palikuwa na mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anakuja wapendwa. Yesu anakuja. Anapokuja Yesu katika Zekaria mlango wa 14 mstari wa kwanza na wa tatu, Biblia inasema kwamba atakuja Yesu, atafanya kisasi kwa mataifa yote, watu watapigana, kuna vita vitatokea muda si mrefu sana, kama mpaka 2030 mimi sijui. Vita vitakwenda kutokea, vita vya Har-Magedoni. Vita vya Har-Magedoni vinakwenda kukusanya nchi zote za China, nchi zote za Urusi, nchi za Korea Kaskazini, nchi za Pakistan, nchi za nyingi tu. Watakutana wote kwenda kupigana vita na Israeli kaskazini mwa Yerusalemu, kilomita karibu 80 hivi. Vitatokea vita mahali panapoitwa Har-Magedoni. Hale ni mlima, Megido, bonde la Megido ni bonde pana sana, pana mno. Vita vimewahi kupigana sana zamani za Biblia. Sasa hapo ndipo vita vitakapopigana. Lini? Wakati Yesu sasa anakuja kuzima vita vya Har-Magedoni. Atakapokuja kuzima hivyo vita, wapendwa, kutakuwa na majeshi ya wanajeshi milioni 200. Ufunuo Yohana mlango wa 9 mstari wa 13 na kuendelea mbele. Kuna majeshi yanakwenda kukutana katika eneo hilo. Wote hawa milioni 200 wanaenda kupigana vita na taifa dogo la Israeli ambalo lina watu hawazidi milioni 10. Mataifa haya wanaenda kumpiga Israeli. Kwa nini? Kwa nini huyu anatumiwa na Mungu? Kwa nini hili ni taifa la Mungu? Mimi nashangaa watu waliookoka ambao wanaogopa majaribu. Tujilinganishe na Israeli, inachukiwa na mataifa mengi ya Kiislamu. Sasa kwa nini sisi tushangae ikiwa waanzilishi wa Biblia wanapigana vita kila mara, kila siku wanachukiwa? Kwa nini sisi tunashangaa? Vinapoinuka vita kwetu tunashangaa, tunanungunika, tunasononeka. Ndugu zangu wapendwa, sasa hivi ninavyoongea, rafiki yangu mpendwa, tayari chokochoko za vita hivyo vya Har-Magedon vinanukia kwa karibu sana. Hivi ninavyoongea na wewe, hiyo chokochoko ya vita vya Har-Magedon vinanukia sana. Nimekuambia ni majeshi milioni 200. Utaona Ufunuo Yohana mlango wa 9 mstari wa 13 na kuendelea mbele mpaka mstari wa 20. Hivi ninavyoongea na wewe, tayari kuna majeshi yameanza kujikusanya sasa hivi taratibu taratibu, wanajikusanya nchi ya Urusi na nchi ya China, wanakwenda huko, wanapelekwa majeshi kwa majeshi kutoka Korea Kaskazini, wanapelekwa majeshi mengi sana, wanaenda Urusi, wanatoka Afrika Kusini wanaenda, wanatoka Irani wanaenda. Hivi tunavyoongea tunajifunza somo hili, tumekaribia na mwisho wa dunia. Mwenye masikio na asikie. Bwana asifiwe. Wanajiandaa na silaha nzito sana ili waende kupigana na Israeli, alafu watakapokuwa wamejikusanya wengi sana namna hiyo, hawatapigana wenyewe. Ndipo Yesu atakaposhuka kwenye mlima wa Mizeituni, atapigana vita mwenyewe, atawaangamiza hao wote milioni 200, atawaua wote, wote watakufa. Ufunuo Yohana mlango wa 14, 13, 14. Watu watakufa wote, damu itamwagika kwenye lile bonde la Megido, umbali wa mita 1 mpaka kufika kwenye miguu, kwenye kiuno, damu itajaa namna hiyo. Soma Ufunuo Yohana mlango wa 14 anzia mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Haya ndiyo yanakwenda kutokea siku si nyingi, watu wa Mungu mnaonisikiliza. Kwa nini? Ni kutokana na unabii. Anasema basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likianza kuchipuka na kuchanua maua, fahamuni ya kwamba mwisho ule umekaribia. Taifa la Israeli liliondoka, sasa limerudi mwaka 1948, sasa ni miaka 77. Anasema kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Kizazi ni miaka 80. Kama sasa hivi ni miaka 77, kizazi cha Israeli wana miaka 77. Ni miaka michache imebaki Yesu arudi akae kwa watu wake. Pigie makofi Bwana Yesu, pigie makofi Bwana Yesu. Sasa ndugu zangu wapendwa, ndiyo maana inabidi ule msikiti uvunjwe, uvunjwe haraka. Ukishavunjwa haraka, wamekwisha kuandaa vifaa vyote kwa ajili ya kujenga lile hekalu. Warumi wametoa sadaka nyingi sana na wamenunua, kila Mwisraeli ametoa sadaka kwa ajili ya kujenga lile hekalu. Lakini sivyo hivyo tu, hivi unavyosikiliza mahubiri haya, tayari wamekwisha kutengeneza madhabahu kwa ajili ya kuchoma hawa ng'ombe sadaka kwa Bwana. Hao ng'ombe niliyokusomea pale mwanzoni na ninaokuonyesha hao, wewe unaangalia Isaya Kapagi TV, hao ng'ombe unaowaona, narudia tena, hao ng'ombe unaowaona, e Mungu we, ni ng'ombe ambao wameandaliwa Wanasubiri wachinjwe, na madhabahu ya kuwachinjia iko tayari, ya kuwachomea ipo tayari vinavyoongea. Imejengwa kwa fedha za Warumi, za Kiebrania nyingi sana. Wamejenga madhabahu kwa ajili ya kuchoma hao ndama nao kuonesha kwa macho yako unaona. Hao ndama unaowaona ndio wanakwenda kuchomwa. Hivi tunafikiri nini? Ndugu zangu, Yesu karibu anakuja upesi. Ndama wako tayari, ni ndama wekundu kama unavyowaona. Lakini ndama hawa hawana kasoro kama Musa alivyosema katika Hesabu 19. Na hao ndama ndio hao unawaona tayari, na madhabahu imetengenezwa kuchomea. Kwa ajili ya nini? Wakisha kuchoma, wakisha kuwatoa sadaka wale ng'ombe, wakiwateketeza kwa moto, watachukua majivu yake, wanaenda pale kwenye ule msikiti, kwenye lile eneo, sifahamu sana kwamba itabidi wanyuize pale pale kwenye ule msikiti au kwenye compound nzima, maana Yerusalemu imezungushiwa ukuta, na ule ukuta kuna heka 144. Yerusalemu imezungushiwa ukuta na ule ukuta una heka 144. Mimi sijui Mungu, watakao kuja kuhubiri injili baada ya kanisa kunyakuliwa ni Waisraeli 144. Alafu heka zinazoizunguka Yerusalemu na lile hekalu lilipo ni heka 144. Mimi nashangaa Mungu kwa nini anafanya mambo haya. Kwa hiyo hao ndama niliyokuonyesha wanakwenda kuchinjwa, watachomwa, yatachukuliwa majivu. Walawi wameandaliwa hivi ninavyoongea, wako tayari, watachukua hayo majivu, watakwenda kutakasa eneo lile sasa ya Yerusalemu ambalo watu wa imani nyingine wamepanda miungu mingine. Kwa hiyo ile sadaka ya ng'ombe wekundu inakwenda kutakasa, kuiondoa ile miungu itoke sasa katika lile eneo. Hatimaye sasa ndipo wajenge hekalu la kukaa Yesu Kristo, mahali ambapo Wayahudi watakuwa wanamwabudu Yesu. Muda mfupi sana unakwenda kutimia, haya yanakwenda kutokea muda mfupi sana, haya yanakwenda kufanyika. Wapendwa, ngoja nikusimulie siri kidogo. Hivi tunaongea, wenzetu wa Israeli wana vita vikali sana. Wanapigana na nani? Wanapigana na Hamas. Lakini watafiti wamegundua sio Hamas anayepigana na Israeli. Wakati huu Israeli anapigana na Yemen. Watu wamegundua sio Yemen anapigana na Israeli peke yake, hapana. Yuko Irani, yako na manchi mengine yamejiunga pamoja, wanapigana na Israeli. Ndio maana tunasema kama unaichukia Israeli una matatizo. Kristo yeyote, ipende Israeli, iombee Israeli, ombea siku zote Israeli, kwa sababu nguvu ya Ukristo wetu imetoka Israeli. Unapoiombea Israeli utabarikiwa, unapoichukia Israeli utalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, hivi vita vinavyopigana vimeanza mwaka juzi 2023, vimeendelea mwaka jana 2024 na sasa vinaendelea. Unajua ni kwa nini vita vinaendelea? Vinaendelea kwa sababu vita hivi chanzo chake, wale Hamas walisema ni vita vya kukomboa huo mlima wa Yerusalemu hapo kwenye hekalu, kwamba wanalikomboa lile eneo la hekalu. Kwa hiyo Hamas hawako tayari hekalu livunjwe. Maanake nini? Tangu 2023 hekalu ule msikiti ungevunjwa, msikiti wa Al-Aqsa ungevunjwa mwaka jana, chupu chupu uvunjwe. Lakini vita hivi na yale mateka ya Waisraeli waliotekwa kule Hamas yalisababisha usivunjwe ule msikiti. Mwaka huu tena ndio imekuwa mbaya zaidi. Ilikuwa msikiti uvunjwe kwenye Pasaka hii. Tunamshukuru Mungu haujavunjwa mpaka dakika hii. Kwa nini? Kwa sababu kama msikiti ukivunjwa, maana yake ni nini? Kuna matatizo makubwa yanakwenda kuipata dunia, kwa sababu vita unayosikia itakuwa ni ndogo, yenyewe itaongezeka zaidi. Waislamu wote duniani wataikasirikia Israeli na kusema ni kwa nini umevunja mahali pa pili kwa utakatifu kwa Waislamu. Watakasirika na kuinuka. Vita haitakuwa Israeli peke yake, itakuwa pamoja na Wakristo wote walioko duniani ambao wanawashabikia Israeli, ambao wanawapenda Israeli. Vita itakuwa ni mbaya sana. Ndiyo maana sasa, ndugu zangu mnaonisikiliza leo, inabidi kabla ya msikiti kuvunjwa wa Al-Aqsa, warokole, watu waliokoka, wateule wote, watu walioitwa kwa jina la Bwana, tunatakiwa tuwe tumenyakuliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Tunatakiwa tuwe tumeondoka, kanisa linatakiwa liwe limeondoka. Sijui kama unanielewa naongea nini. Tuko mwisho wapendwa, ndama wako tayari, wanasubiri tu. Na nashangaa Donald Trump amekuwa na ushirikiano mzuri sana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, wanashirikiana kwa karibu sana. Hivi ninavyokuambia tayari barua ya kuvunja ule msikiti iko mezani, wanasubiri tu wakati wote kipenga kilie, wavunje msikiti ili wajenge hekalu kama lile la Mfalme Suleiman, ambapo Yesu anakuja akae hapo. Ndugu zangu, niongee nini? Nizungumze nini? Wasikilizaji wangu, mambo haya yanakuhusu wewe, mambo haya yanakuhusu wewe sana, yananihusu mimi sana, hayaihusu dunia. Dunia manake ni watenda dhambi. Mambo haya yananihusu mimi. Fumbua macho yako na masikio yako usikie. Mwisho ule umekaribia, unyakuo umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linatakiwa liwe limeondoka, kanisa linatakiwa linyakuliwe. Na kushauri mpendwa, fanya biashara vizuri, lakini kumbuka Yesu. Fanya kazi zako vizuri, lakini kumbuka Yesu. Pende mumeo, mpende mkeo, lakini mkumbuke Yesu. Mwisho ule unakaribia. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Muda wa kanisa kunyakuliwa ni mfupi sana, ni muda mfupi. Parapanda italia, kufumba na kufumbua, tutasikia parapanda. Sisi tuliokoka, mimi nimeokoka wapendwa, mimi nimeokoka watu wa Mungu mnaonisikiliza, mimi nimeokoka na nyumba yangu, namshukuru Mungu. Nasubiri hiyo parapanda tu ilie. Nimemwachia Yesu kila kitu, kila kitu. Nimenyang'anywa vitu vyangu vya thamani nyingi, nimesema Bwana acha na vichukuliwe, lakini nimebaki na jina moja tu, jina la Yesu. Hakika ninamsubiri Yesu pamoja na watakatifu wanaonisikiliza mahali hapa. Wengi tunamngoja Bwana. Songa mbele, usikate tamaa, endelea kumngoja Bwana unayenisikiliza leo katika jina la Yesu. Ili mradi kama umeacha dhambi, ili mradi kama umebatizwa ubatizo wa maji tele, ili mradi kama umejazwa ujazo wa Roho Mtakatifu, ndugu yangu, hata kama unapita kwenye moto, hata kama unapita kwenye majaribu, hata kama unapita kwenye shida, hata kama unapita kwenye dhiki nzito kiasi gani, unyakuo unakuja. Unyakuo unakuja muda mfupi sana ujao, tunaondoka. Yesu, Roho Mtakatifu anakwenda kuliamsha kanisa lake. Parapanda italia, Roho Mtakatifu atatuambia amkeni, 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 amkeni. Ndipo tutakapotazama mbinguni, tutamwona Yesu pale juu mawinguni akituambia panda mpaka huku juu. Atatuita kwa mikono yake, panda. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, tutakuwa hatuko tena Kiluvya kwa jina la Yesu. Tutakuwa hatuko tena Tanzania kwa jina la Yesu. Tutakuwa hatuko tena, hamtatusikia tena, wala hamtasikia maneno kama haya tena. Tunaondoka, tunarudi nyumbani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie makofi, pigie makofi Yesu. Bwana asifiwe. Baada ya kanisa kunyakuliwa, wapendwa, dunia ikae tayari sasa. Watu ambao hamtaki wokovu, watu ambao mnachukia wokovu, kaeni tayari. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 7 mpaka mstari wa 10, ile roho ya mpinga Kristo hivi sasa inafanya kazi, lakini yuko azuiaye mpaka atakapoondolewa. Anayezuia ni kanisa kunyakuliwa. Kanisa likinyakuliwa, wapendwa wangu, mpinga Kristo atafanya kazi kwa wazi wazi kabisa. Nasema hivi, watu wote mnisikie, mpinga Kristo mnayemsikia sio mwanadamu. Mpinga Kristo ni sanamu. Mpinga Kristo ni sanamu. Narudia kwa nguvu kusema. Sasa naomba nisome Biblia kwa sababu sijasoma muda mrefu. Mpinga Kristo ni sanamu inakuja, ni roboti linakuja. Angalia Ufunuo Yohana 13 mstari ule wa 11 mpaka 10 na nitasoma kwa haraka mpaka 18. Kisha nikamuona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Ili ni taifa la Marekani ambalo lilikuwa na Mungu miaka yote ya nyuma, lakini walimwacha Mungu karibu karne ya 16 au nyuma kidogo walimwacha Mungu. Sasa huyo ndiye mnyama anatoka katika bahari, anafanya nini? Naye atumia uwezo wote wa ule mnyama yule wa kwanza mbele yake, afanya dunia na wote wakao ndani yake kumsujudia mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Mnyama wa kwanza ni ufalme, ni Roman Empire, ufalme wa Kirumi uliokuwepo karne Yesu anakuja. Ufalme ule ulikuwepo, ulianguka karne ya 16. Ulipoanguka karibu karne ya 16, kuna mfalme kutoka Ufaransa alimpiga mpapa aliyekuwa anatawala kipindi hicho alipomtoa katika madaraka, ndiyo kusema kwamba yule mnyama alipigwa akawa na jeraha, lakini jeraha lake likapona. Manake ufalme wa kipapa ulianguka karne ya 16, karne ya 20, baada ya vita ya pili ya dunia. Ndipo sasa huyu Marekani aliyekuwa na Mungu, ndipo akawaambia nchi zilizokuwa zinapigana vita ya kwanza na ya pili, uchumi wenu umeanguka, hamna fedha, hamna amani. Akamrudisha sasa yule mnyama ufalme wa kipapa utawale tena. Ndiyo maana maandiko haya. Kwa hiyo ufalme wa kipapa ulirudishwa tena karne ya 20, ukaanza kutawala mpaka leo. Sina muda wa kuongea zaidi. Sasa sikiliza, naye afanya ishara, yupi huyo? Wa ufalme uliorudishwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Yaani mnyama yupi? Ufalme wa Kirumi. Akiwaambia wakao juu ya nchi, nchi yote sasa kumfanyia sanamu. Unasikia hilo neno? Akiwaambia ule ufalme wa Kirumi ndio utakaowaambia watu kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye akaishi. Ni ngumu sana kuelewa hapa, manake ndani ya ufalme sasa wa Kirumi wa kipapa ndipo sasa kutatengenezwa sanamu. Imetengenezwa tayari. Tayari ndugu zangu, tayari hivi tunavyoongea, ile roho, ile sanamu iko tayari na inafanya kazi kwa siri, lakini sio kwa siri sana. Inafanyaje kazi? Tuendelee, tuangalie mstari wa 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Nasema hivi kwa wale ambao hamjafahamu, mpaka hivi tunavyoongea, ziko roboti ambazo wametengeneza wa Marekani na wengine nchi nyingine, zinaongea zaidi ya lugha 50. Roboti anaongea zaidi ya lugha 50, Kiingereza, Kifaransa, Kiswahili na lugha nyingine. Sasa maandiko yametimia, hii sanamu itanena ili nini? Kila mtu apate kuisujudia. Angalia mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Hebu niweke break hapa, mstari wa 16. Wapendwa, wengi wametunza fedha zao benki, wengi wana akiba kubwa katika benki. Mungu awabariki sana. Saa imekuja, saa inakuja ambapo hutaitumia fedha yako kwa uhuru kama unavyotaka. Ukienda benki watakuuliza swali hili: je, umekwisha kutiwa chapa kwenye kipaji cha uso wako? Una chapa? Una namba? Pesa za kwako hutaruhusiwa kuzitoa pesa zako benki. Pesa za kwako hutaruhusiwa mpaka uwe na namba ya shetani, namba ya huyo mnyama nimekusomea. Hiyo namba, wapendwa, Ulaya watu wanachapwa sasa hivi tunaongea. Haijajionyesha wazi wazi, lakini watu tayari wameanza kuingizwa kwa siri bila kujua, bila kufahamu, bila kuelewa. Watu sasa hivi Ulaya hawatumii pesa tena, hawatumii pesa wengi. Fedha yao iko ndani ya mtandao, inaitwa malipo mtandaoni, digital currency. Yani ni malipo mtandaoni. Yani hakuna sarafu ya fedha, hakuna noti ya fedha. E Mungu, ninapoongea maneno haya nimezaa watoto, naongea ninaogopa sana. Naogopa kwa ajili ya watoto wangu ambao nawaombea kila siku, Mungu akutane nao. Yesu anakuja. Ndugu zangu, hivi tunavyoongea kuna watu nchi zilizoendelea hauwezi kusafiri bila kuwa na namba ya kusafiria katika ndege, katika treni na mahali pengine popote. Sasa mambo hayo kwa kasi kubwa yanaenda kasi, yanakuja mpaka huku tuliko, na fununu ziko wazi wazi kabisa, hata kwetu huku hiyo namba inakuja, hiyo namba inakuja. Lazima uwe na namba, uwe na namba itakayokuwezesha kuchukua pesa zako. Na sasa tumeshafanyishwa mazoezi, tumeshazoea, tunatumiana pesa kwa njia ya simu. Huna hela lakini hela iko ndani ya simu. Tunarushiana pesa kwa njia ya simu. Tulikuwa tunaandaliwa, tumewiva. Kwa hiyo sio ajabu watu sasa hivi watakapoingiziwa chip hizo ndani ya miili yao wakaanza Anza kutumia hizo chipu bila hofu, bila uoga, wakijua ni kitu cha kawaida. Kumbe ni yule mnyama anataka kusujudiwa na kila mwanadamu duniani. Wapendwa, hizo roboti ninazokuonyesha, kama una TV, kama unaangalia kwenye Isaac Kapagi TV, nitakuonyesha moja ya roboti linaloongea ambayo yanafanya kazi kubwa kuliko hata mwanadamu. Yana uwezo, yana akili kuliko wanadamu, yanafanya mambo ya ajabu, yana akili mara mbili ya mwanadamu. Ndio inaitwa akili bandia, anaitwa AI, Artificial Intelligence. Ni viumbe vimetengenezwa, lakini ndani yake kuna uhai. Uhai huo sio uhai, ni uhai wa shetani mwenyewe. Dunia imeingiliwa, dunia imeingiliwa. Shetani sasa hivi yuko na sisi, yuko wazi wazi. Fanya biashara ukijua shetani yupo. Fanya kazi, jua mpinga Kristo yupo. Fanya kile unachokifanya, olewa, oa, fanya sherehe, fanya harusi, jua tayari mpinga Kristo yupo, yupo, kazi zake anazifanya vizuri na watu wanampenda na watu wanamfuata. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwenye akili nyingi, ni mwanasiasa mzuri, ni mwanadini mzuri, anaifahamu Biblia kuliko wewe maradufu, ni mchumi mzuri. Oh, nilikuwa nasikiliza Uingereza mahali fulani leo kwenye vyombo vya habari jana, naangalia mahali naona wanafunzi wa Kiingereza wamekaa wanafundishwa na hilo roboti. Sasa walimu wanalalamika, wanasema sasa itakuwaje? Mwanadamu anatakiwa afundishwe na mwanadamu mwenzake. Kuna vitu mwanadamu anatakiwa mpandikizie mwanadamu mwenzake. Inakuwaje watoto wetu wafundishwe na AI, Artificial Intelligence, akili bandia? Inakuwaje? Wanasema na tunataka watoto wetu tuwafundishe wenyewe wanadamu, sio hii mitambo. Sasa wakawa wanahoji wale wanafunzi, wanaambia vipi, mnaelewa vizuri ikiwafundisha hili robot? Mmoja akasema zamani nilikuwa sina akili vizuri, sasa hivi naona akili yangu ina function vizuri, ninafanya vizuri, na perform vizuri. Sikia maneno hayo, nakwambia hivi, robot ana akili kuliko mwanadamu, shetani ana akili kuliko mwanadamu. Sikiliza nikwambie, silaha za kivita unazoziona zina hatari kuliko radi aliyoifanya Mungu. Zinapiga na kuharibu, zina uwezo wa kushuka mpaka chini ya mahandaki. Hizo silaha shetani ndiye amezidesign na kuzitengeneza, ndizo ambazo wazungu wanamuomba huyo shetani mpinga Kristo huyo, wanawaomba hawa AI, wanawapa akili akina Alliance hawa, wanasema sijui ni viumbe vimetoka sayari ya wapi. Havijatoka sayari yoyote, haya ni mapepo tu, ni viumbe vya kiroho, ndivyo ambavyo watu wanavipigia magoti na kuvipa kafara, ndivyo vinawafanya watu watengeneze silaha nzito za kivita. Bwana, nimekwambia usicheze na hii dunia, usicheze na shetani, usicheze na mpinga Kristo. Ndiye anafanya mbinu ya watu watengeneze masilaha makubwa makubwa ya kivita. Tutamshinda tusipokuwa na Yesu? Jibu ni la. Utaponyoka usipokuwa na Yesu? Jibu ni la. Ni lazima uwe na Yesu ndipo uweze kumshinda. Mlango wa kuipata damu ya Yesu ni sasa hivi unapolisikia neno la Mungu. Mlango wa kumpokea Yesu ni sasa hivi, kabla kanisa halijanyakuliwa. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Usipokuwa na namba hiyo 666, ndugu yangu, hutakula, hutakunywa, hutatibiwa, hutapanda mwendo kasi, hutaruhusiwa kupanda basi, kupanda daradara. Manake kila anayepanda basi au daradara sharti uwe na namba hiyo 666 katika mwili wako. Kwa nini? Mwenye basi mwenyewe au mwenye ndege mwenyewe, mwenye mwendo kasi, anakuwa yeye tayari amekuwa amejiunganisha, amejisajili. Kwa hiyo kipato chake hakiji mkononi. Digital currency manake ni matumizi pasipo sarafu, pasipo noti. Ni pesa inaingia huko kwa huko na matumizi yanatumika huko kwa huko, wewe unapokea tu vitu. Hiyo ndiyo janja ya shetani. Wanadamu tutaponea wapi kama huna namba 66? Manake hutakula, hutakunywa, hutanunua kitu chochote kile, na hayo yanakuja kwa haraka, na hayo yanakuja yako mbioni kwa haraka. Niwaambie, niseme, nizungumze, nikwambieje? Hebu nikwambie ukweli, niseme ukweli. Hebu naomba muulize jirani yako au rafiki yako hapo nyumbani, mwambie hivi, vipi kiuchumi sasa hivi? Vipi pesa inapatikana kirahisi? Atakwambia hela ni ngumu sana kuipata sasa hivi. Watu hawajafahamu kwa nini pesa ni ngumu sasa hivi kupatikana.
Ni kwa sababu tayari mpinga Kristo ameshaishika dunia kwa siri sana, na fedha inafichwa polepole, inatunzwa kwenye mabenki polepole polepole, inawekwa huko isitoke, polepole inawekwa huko isitoke. Mwisho haitakuwepo pesa katika mzunguko kama kawaida, pesa haitakuwepo. Ndio maana unaona sasa hivi kuipata fedha ni ngumu sana, manake mambo yameanza kupamba moto. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Njoo kwa Yesu, kwa sababu hutapata matumizi na mahitaji yako hospitalini, hutaweza kuingia isipokuwa namba hii 66. Hutaweza kwenda mahali popote, kwenda dukani kununua chochote isipokuwa namba 666. Kanisa likiondoka, Yesu akiondoka, neema inaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka, duniani patakuwa ni mahali pachungu sana. Duniani patakuwa ni mahali pagumu sana. Ndio maana unaona sasa hivi hali ya fedha ni ngumu sana. Njoo kwa Yesu anakuita. Bwana asifiwe. Niwaambie watu wa Mungu, kuna vita vinakuja, sio hivi unavyovisikia sasa hivi. Vinakuja vita. Mpinga Kristo mwenyewe, ndugu zangu, kama hujanyakuliwa, labda mnaabudu na wenzako kama hivi kwa mfano, utaona maaskari wanakuja wanaingia na kuanza kukuuliza mmoja mmoja, tuambie una namba 66? Hapana, mimi sina. Unapingana na sheria za nchi. Na wakati huo nikwambie, atakayekuwa na tamba ni mpinga Kristo dunia nzima, kwa sababu ni jitu lenye nguvu, ni jitu lenye uwezo. Je, watakwambia wewe unapingana na sheria za dunia? Ndipo watu watakapoanza kukatwa mikono. Ufunuo Yohana 6:9 mpaka 11. Warokole walioachwa, Wakristo walioachwa watakuwa wanakatwa mikono. Unakatwa vidole kwanza polepole, unaambia mkatae Yesu, mkubali mpinga Kristo. Unakataa, wanakata mkono mzima mzima. Unakataa, wanakata mkono wa pili. Unakataa, wanakata miguu yote miwili. Unakataa, unabaki huna miguu, huna mikono, unagaragara hapo chini mpaka damu ishe, ufe. Na wakati wa kifo kitakuwa kimefichwa kidogo. Kwa nini tufike huko kote wapendwa? Wakati wa toba ni sasa hivi. Ingia, Yesu anakuita. Ingia. Nakumbuka tulipokuwa vijana tulikuwa tunaimba wimbo, ingia ingia uwe mmoja wa kondoo. Hebu ingia, njoo kwa Yesu. Warokole, usiwe vuguvugu, ingia kwa Yesu. Ingia ujifiche kitambo kidogo. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Akilichukua kanisa, yeye mwenyewe, Ufunuo Yohana mlango wa 6, ndiye anayekwenda kuihukumu dunia. Sasa hivi Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, sasa hivi Yesu ni mpole, Yesu ni wa upendo. Baada ya kanisa kunyakuliwa, Yesu anageuka sasa, ndiye atakayeitesa dunia, ndiye atakayeruhusu mpinga Kristo afanye kazi na kuwatesa watu wote ambao hawataki kuokoka, hawakutaka kuokoka. Ndugu zangu nisikilize, wakati huo kila ambaye amechukua namba 666 watachukuaje? Itakuwa hivi, utaambiwa njoo tukupige picha. Ukipiga picha namna hiyo, ile unavyopiga picha, ile namba inaingia kwa siri kwenye kichwa chako, pap, inakaa, au kwenye mkono wa kuume inakaa, tayari imeshaingia. Na unaweza usijue, usielewe nini kitafuata baada ya hayo. Wale wote waliochapa 66, mpinga Kristo ni mnyama, ni mnyama, sio Mungu mwenye upendo, ni mnyama anataka kuiangamiza dunia. Wale wote waliochapwa hizo chapa sasa, kwa kupiga picha au kwa kuweka mikono namna hii kwenye skrini, kitu kitafuata ni kitu hiki hapa. Utakuta watu wataanza kutembea uchi, watu watakuwa wanafanya mapenzi hadharani. Mungu atusaidie. Watakuwa wanafanya mapenzi hadharani. Itakuwa sio ajabu, yani mtu anavua nguo hadharani, anaziweka hapo chini, mwanaume anavua nguo, wanashiriki mambo ya ajabu, watu wanatazama kila mtu. Yesu tusaidie. Wakati huo mtu anachukua panga na mkata mwenzake. Kwa nini unajua? Kwa sababu sio yeye. Ile namba 66 inaenda kukaa mahali kwenye akili, mahali palipotulia akili, ndipo namba inakwenda kukaa kwenye vina saba, kwenye DNA ya kibinadamu. Ndipo hiyo namba inakwenda kukaa, inakwenda kumvuruga mtu na Mungu. Mungu hata mtu hatamtaka Mungu tena.
Oh, mtu hatampenda Mungu tena, atampenda shetani tu. Ndio maana unasikia katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 16 mstari wa 12 na kuendelea mbele, watu walipigwa na majipu, walipigwa na maji yote kwa damu, lakini watu badala ya kutubu dhambi, watu wataendelea kumtukana Mungu matusi ya nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wote watakaopigwa chapa 66, vichwa vyao, akili zao zitakuwa ni akili ambazo tayari ni akili bandia, si akili ya kwake. Ndio maana nimekwambia hii AI, artificial intelligence, akili bandia ni shetani mwenyewe. Nakwambia ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo huyo shetani ndiye atakaa ndani mwa watu. Hiyo chipu ni shetani mwenyewe, atakaa ndani ya watu, watakuwa wanafanya anavyopenda. Mtu anachukua upanga, anamkata huyu aliyesema nilikuwa nimeokoka, nimeachwa, anakatwa na shetani mwenyewe. Ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Yesu hajalinyakua kanisa bado, kanisa halijanyakuliwa bado, wapendwa. Kanisa halijaondoka bado. Wakati huu Yesu anakualika, njoo, ingia zizini, okoka, tubu dhambi, njoo batizo, ubatizo wa maji tele, njoo ujazwe ujazo wa Roho Mtakatifu. Hebu njoo kwa Yesu wapendwa, njoo kwa Yesu. Aya wapendwa, nisikilize mliookoka, walokole nisikilize, njia iendayo uzimani imesonga. Mathayo mlango wa 24 mstari wa 12, ndipo upendo wa wengi utakapopoa. Upendo wa wengi utapoa. Kwa nini? Kwa sababu maasi yataongezeka. Maasi ni ushetani, ni mapepo, ni nguvu za giza kufanya kazi sana. Ndio wakati tulio nao. Wakati huu uasi umeongezeka sana, ushoga umeongezeka sana. Sasa hivi mitaani habari za ushoga ni kitu cha kawaida tu. Ukiwauliza bodaboda, waulize vipi habari za ushoga huku mtaani mnasemaje? Waulize swali kwa ndani, mwambie vipi mambo ya nyama ya bata. Wanakuambia siku hizi ukimpata mwanamke, watakwambia hivyo. Wanawake hawataki matumizi yale aliyoyafanya Mungu, wanataka kinyume na maumbile. Wanawake wenyewe wanataka. Oyoyoyoyo, tumezidi mpaka kipindi cha Sodoma na Gomora. Sikusikia kipindi cha Sodoma na Gomora walikuwa wanabaka mpaka mtoto wa miezi 6. Sikusikia Sodoma na Gomora miaka 6 mtoto anabakwa. Saizi watoto wanabakwa. Yesu anakuja. Hasira ya Mungu ilikuwa ni kali wakati ule Sodoma na Gomora wanafanya vitu hivi, viumbe vya kishetani, malaika waovu wale waliotupwa na Lusifa walipoingia kwa wanadamu na kuzaa wanadamu na wanadamu, ndipo Mungu alikasirika. Na hayo ndiyo yanakwenda kutokea kwetu. Njoo ndani ya Yesu, njoo uokoke, njoo tubu dhambi zako. Warokole, sikiliza niwaambie, naongea na warokole wenzangu ambao unapita kwenye majaribu makali na moto mzito. Hakuna fedha wakati huo. Biblia inasema siku hizo mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndiyo wakati huu. Wakati huu ukitaka uwe na fedha, fanya usodoma, jiunge na vyama vya kishetani, ndipo utapata pesa. Sasa sisi warokole hatutaki kujiunga na vyama hivyo. Ukitaka uwe na pesa sasa hivi, fanya madili ya kitume na manabii. Ukifanya madili ya kimtume na nabii, nenda kwa waganga wakupe dawa, hapo ndipo utakuwa na fedha. Sisi warokole tumekataa, tumesema hapana. Baada ya kukataa, pesa zimefichwa, pesa haziko, hatuna vipato, watu wanalala njaa, watu hawana sadaka kutoka kanisani, watu wanalia. Watu saizi warokole wengi wanamnung'unikia Mungu sana. Mungu, mbona hujanibariki mimi na mume wangu? Hujanibariki mimi na mke wangu? Mbona tumeona kwa mitume na manabii wamebarikiwa sana? Nakupa pole wale wamemruhusu shetani afanye kazi na wao. Wewe umemruhusu Yesu afanye kazi na wewe. Vumilia mabaya, Yesu anakuja. Vumilia vita uliyo nayo, Yesu anakuja. Usichoke kumngojea Yesu. Kama huna hela, songa mbele. Huna chakula, songa mbele. Maisha ni magumu, songa mbele. Hauna hiki na kile, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinatokea kwenye ndoa, wewe songa mbele. Vita vinatokea kazini, wewe songa mbele. Huu ni wakati wa kufunga sana warokole. Funga warokole, omba, jiombee nafsi yako, mwambie Mungu na watoto wangu wakumbuke. Mwambie mumeo na mkeo na watoto wako, jiombee mwenyewe. Funga usiku, amka wa manane, omba, omba, litie jina la Yesu. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, ng'ombe wa sadaka wako tayari. Wewe utakuwa wapi?
Nani anasema niko tayari kutubu dhambi zangu, nataka Yesu aingie ndani ya moyo wangu? Kama uko tayari, weka mikono yako mbinguni. Hapa kanisani naomba tusimame juu, tusimame juu, tuiombee dunia, tuombee wasikilizaji, tuombee waume zetu, tuombee wake zetu ambao hawajafunguliwa bado, macho yao ya ndani bado hayajafunguliwa. Hebu tusimame juu, tuweke mikono mbinguni, tuombe maneno haya. Sema maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nimesikia ndama wa sadaka wako tayari. Ninaomba msamaha, ninaomba toba, unisamehe mimi hapa, nikumbuke kwenye ufalme wako. Kuanzia leo niko tayari kutembea na wewe, niko tayari kwenda na wewe. Ee Yesu, usiniache. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, niandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ee Yesu, niongoze katika njia yako, nimalize safari hii. Ee Yesu, usiniache, usinisahau. Sitaki kuachwa, sitaki kubaki katika dunia hii. Ee Yesu, naongea na wale ambao wameokoka, fuatisha maneno haya. Wewe ambaye umeokoka, sema: Ee Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu.